Wewe ni balozi hiari wa Diamond Platnumz. Ni nini ambacho kimekusukuma wewe kwa balozi hiari wa Diamond Platnumz?
Kwanza kimenisukuma kuona watu wengi wanaleta chuki mpaka watu wa serikalini, sijapenda kabisa. Na hivi nimeviona kwenye wakati ule wa tunzo na gombea ile tunzo ya BET. BET. Nilikuwa napekua pekua sehemu huko nikakuta watu wametengeneza sijui group sijui ushuzi gani ule. Unaelewa watu wakicomment pale wamewekewa limit mwisho watu 25,000. Kwa 25,000 wote wakisema kwamba hawataki Diamond apewe tunzo, kweli apewi. Umenielewa? Kwa hiyo pale asilimia kubwa waliosema walikuwa wanasema hawataki Diamond apate tunzo.
Okay, kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu pia ya yeye kutokupata.
Of course ni sababu, kwa sababu kile kitu kilichotengenezwa wale nini sijui BET wanakiangalia. Umenielewa? Wanakiangalia na kinakuwa ni maalum kwa ajili yao, waone nini kinachoendelea katika kwa huyu msanii kwa kwao Tanzania inakuwaje. Ndio hivyo, lakini mle kuna viongozi wa serikali waliokuwa wanafanya kile kitu na waliokuwa na comment. Yaani binafsi nilijisikia vibaya sana. Umenielewa? Nishasema mimi sitamtangaza msanii yoyote kwamba namsupport. Nitakachokifanya mtu kafanya kitu kizuri nitampost. Lakini ile ikanisukuma nikawa na nguvu, yani kama vile nimejiona nina msaada wa kutosha, naweza pia nikasaidia kiaina fulani kwa Diamond, kwa sababu napekua nikiona vitu ambavyo viridhishi natakiwa nivizungumze, nikiona kuna chuki au kuna uongo inabidi lazima niweke sawa, kutokana na watu wengi wanaelewa tofauti, lakini umo umo wanamuelewa, wanaelewa uongo, wanaelewa ukweli. Na sababu ya pili, binti yangu anampenda sana Diamond sana, yani kiasi kwamba paka akilala ndoto zake zote anaota kwa Diamond. Wallahi nakwambia, sijui kama huwa ananidanganya au ananihadisia kweli, lakini ananihadisia mara tulienda bichi na Diamond na watoto sijui wa kwake, mara nilichukuliwa na majini Diamond akaniokoa. Yaani ananihadisia vitu ninavyokuambia, kila siku anavyorudi shule likizo, mimi kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho kama 30 ni Diamond, Diamond, Diamond. Akiona siku zinakaribia kuenda shule anakuambia si unipeleke mama kwa Diamond. Kwani
Haujawahi kupata nafasi ya kumpeleka?
hapana, sijawahi kupata nafasi. Ila kiukweli mtoto wangu anampenda sana Diamond. Sijui siku atakayomuona atakuwaje. Yaani anampenda mno.
Umeshawahi kurequest labda kwa watu wake wa karibu kutaka kuonana na mtoto wako?
No, sija request kwamba binti yangu anataka kumuona kusema kweli. Yeah, na nikipata nafasi hiyo nitamsaidia aweze kumuona Diamond, kwa sababu mi naona kwamba ni rahisi kumuona. Kwa hiyo inawezekana na yeye roho yake ikafurahi.
Kwa I mean, caption yako na post yako ya masaa 23 iliyopita imewashtua watu wengi kidogo baada ya kumpost Diamond, then ukaandika bebi wangu hakuna asubuhi isiyokuwa na usiku, na ukiona usiku umeingia ujue mchana unakaribia. Shida sio haya maneno yaliyotokea hapa, shida ni hii bebi ya mwanzo. Hebu tuweke sawa hii bebi wangu, why?
Hata mtoto wangu namuita baby, kaka yangu namuita baby. Yaani baby maana yake ni mtoto. Sawa, ila kwa sisi wa Tanzania tuna tafsiri tofauti. Umeelewa? Sasa mimi nikisema mtoto, Diamond ni mdogo kwangu. Umeelewa? Na ni kawaida yangu hata nikikufungulia simu, mtoto yoyote huwa anatumia majina haya mawili. Yaani unaweza kuwa mvulana mkubwa lakini mimi nimekuzidi. Basi nikikuzidi tu lazima ujue nitakuita toto au baby. Umenielewa? Yaani hizo ndo ukiona hata meseji zangu hizo toto ujambo, si baby ujambo. Kwa hiyo ndivyo nilivyo ninavyosema kwa wadogo zangu, kwa kaka zangu, kwa kila mtu ambaye naona nimemzidi umri, lazima nitumie hiyo lugha. Lakini kwa sababu lugha hii nimeitumia kwenye public na watu wamezoea mabebi ndo wapenzi wao, lazima watatafsiri hivyo.
Kwa sababu hata comments nilizoziona hapo chini ni design kwamba Sasa wewe naye unaelekea wapi? Alafu mbona unajikomba sana kwake? Kuna wasanii wengi na vitu vya namna hiyo. Kwa nini imekuwa sana kwa Diamond na vitu vya namna hiyo? Ile bebi wangu ndio ikawa kama connect ya hivyo vitu vingine vyote.
Mi kwa kweli mtu akiwaza chochote
Shauri.
watapata shida wao.
Okay.
Yaani mwisho wa siku wana comment kwa mtu ambaye hasomi. Sina time na makomenti yao.
Okay.
Si wajui, wanaacha kukaa wakapika ugali na waume zao wakala, wanaingia kwenye akaunti za watu, unatukana aliyekutuma ufollow nani?
Sawa. Okay.
Mimi na posti kwa hela yangu, na posti kwa mapenzi yangu.
Yeah, sure.
Wewe kama nani uje unizuie au unipangie? Mbona wasanii wengi, kwani mimi siwaone? Sinayo macho.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku na posti kitu ninachokipenda, umenielewa vizuri? Na naandika vile vile ninachokitaka, huwezi kunizuia. Kwa hiyo kama unaona nilichoandika kimekukuna, basi jisafishe yani.
Okay.
Umenielewa?
Okay. Umezungumzia hapo kwamba wasanii mnapewa posho kidogo, mnashindwa kufanya kazi, so mnashindwa kumove kwa sababu ya pesa inakuwa kidogo na watu wengine wanashindwa kuendelea kufanya kazi. Nafikiri kuna baadhi ya wasanii ambao tunawaona kwenye mitandao ya kijamii especially wa kike, watu wamekuwa wakiwaangalia kwamba wanachezea sana pesa kwenye shughuli za watu na vitu vya namna hiyo. Ile watu wengine wakawa wanasema kwamba kumbe hawa wana hela na vitu vya namna hiyo. Sasa nikikusikia hapo wewe unazungumzia vitu vya namna hiyo, design kama wanakuwa wanawashangaa kwa sababu wasanii wenzenu especially wa kike wamekuwa wakitumia pesa sana, wanaonekana wakitumia pesa sana, wakila bata sana.
Hao wanaokula bata ushaona project zao? Umeshaona project za kazi?
Hapana.
Hapana. Basi kuna watu ambao wako busy na maisha mengine na kuna watu wako kwa project ya kazi. Nadhani kama mtu anayechezea hela angekuwa na project ya kazi zake, asingeweza kuchezea. Lakini hana cha kufanya, fanyeje? Hana, yeye kaishia hapo. Kwa hiyo mtu atafanya vile anavyojisikia, hela ya kwake. Kwa hiyo huyo ndo anachezea hela au wao ndo wanachezea hela. Mwisho wa siku bado kuna wasanii ambao hawana hata shilingi 10,000. Na ni asilimia kubwa. Kwa hiyo mtazamo wa watu wakiona wasanii wa kike wawili tu wa Bongo Movie labda wamechezea hela, wanatujumlisha wote. Umenielewa vizuri?
Kwamba mna mawe wenyewe.
Wasijumlishe wengine ni watu ambao wanafight kutafuta watu wenye hela. Wastara, mimi na fight wapi ndugu yangu mimi? We. Siwezi kupambana kufight nipate mtu mwenye hela.
Okay. Swali langu la mwisho. Juzi Diamond alikuwa na show yake kwenye mitandao ya kijamii before hajapost official clip ya show yake ambavyo jinsi ilivyokuwa, watu walikuwa wanatengeneza picha zao kwa show ilikuwa haina watu na vitu vya namna hiyo. Wewe kama shabiki yake, wewe kama dada yake, wewe kama Mtanzania mwenzake, una comment gani? Wewe kama balozi wake, yes, balozi wa Hiari, una comment gani kuhusiana na hilo swala?
Mimi nawaambia Waswahili wana kazi sana. Message yangu iliongea. Umeelewa? Ukiona usiku unakaribia ujue mchana upo. Na ukiona asubuhi ujue asubuhi imetoka kwenye kiza kwanza, ilianza usiku hadi asubuhi. Maana yake ni kwamba hawa wako kwenye kiza, wanao comment upumbavu, wanaoandika upumbavu. Diamond yuko kwenye mwanga. Yaani maana yake mwanga yeye kashafanikiwa. Umeelewa? Haviwezi kumuumiza vitu vidogodogo, ushuzi ushuzi kama huu hauwezi kumuumiza kwa sababu yuko kikazi zaidi. Na haijalishi amepata watu 10, watu 20, kazi anafanya, hela anazo, anaenda kwenye show nyingi. Kwa hiyo hiyo haijalishi kapata watu hajapata watu, maisha yanaendelea. Kaenda Marekani, kafanya show, hiyo inatosha. Inatosha. Mimi kwangu nafurahi tu, umeelewa? Na watakao sema vibaya basi watapata maneno machafu na wao. Umenielewa vizuri? Kwa sababu tunaambiwa hata na Mwenyezi Mungu, usikubali kupigwa, jitahidi upigane, ukishindwa basi hiyo ni jihadi. Kwa hiyo jihadi ni kama hivi, mtu akitukana na mtukane vile vile. Kwa hiyo hichi ndo naona wanataka kitokee, watu tuwe tunabishana kwa staili ambayo mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mtu una comment kitu hujui hata kilichotokea, mnachukua picha picha mnaunganisha, manake nini? Si wakorofi. Na nyinyi mnataka mfanyiwe ukorofi. Alafu bahati mbaya yani mnaenda kubishana na mtu ambaye amewazidi mpaka dhambi. Umeelewa?
Ndio kushana na mtu ambaye yuko mbali huko kabisa, huwezi kununua hata kiatu chake. Sasa leo hii wao ni kina nani? Si matakataka tu.
Sasa mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.